Nikasema acha nijaribu vile nitapata do. Nilikuwa na some friends wakani advise, "Joy, unaweza fanya hivi, fanya hivi upate do." Then nikakam nikareason maybe that's a bad idea. Nikakaa for some period of time, juu saa sina do, ile idea yenye saa walinipea, ikaanza saa kucome kwa mind. Naweza fanya hivi, naweza fanya hivi na naweza pata do.
What was the idea?
Sleeping with my bestie's son. But nilikaa tu nikazoea.
What do you mean ukazoea?
Juu like nilikuwa nataka do, nilikuwa nataka.
No, did you do it?
Yeah, I did.
The kid is 10 years.
Yeah. Nilikuwa na kulala na Ken.
What? Kulala na Ken, wewe kupata pesa, aje Ken ni mtoto, story bado. Niambie venye unasema ni ukweli Joy, ni ukweli. Eh? Ni ukweli.
I'm sorry, ni kweli.
Ni kweli.
Ngoja, ngoja, ngoja tu kidogo.
Ni kweli, sorry. Sorry.
Tulieni. Nimeendesha sound imeenda hapo kabla mjauana. Tulieni tu tafadhali.
No, nataka kujua kaa kitu anasema ni ukweli.
Acha kwanza tu. Wewe sema kama ni ukweli, sema kama ni prank sema.
Sema kaa ni ukweli. Sema kaa ni ukweli ama ni prank.
Hi guys. Good morning, good afternoon, good evening. How are you, my beautiful and handsome viewers? By the way, mimi nawapenda na walombo tu sana. It's me, your CEO Emma. And today we're doing a very different thing. I have two beautiful ladies here, but before tuendelee sana, what about you subscribe? Kama wewe ni returning subscriber, thank you so much. Leave a comment, share, like the video. Alafu pitia picha zingine ziko huko chini, utuambie what you think, and if you think you can do this, whatever that is being done here, my number is right there. Nipigie uniambie, oh Emma, niko na kitu nataka kusema. Emma, kuna habari nataka ifike nyumbani. I'm your message. Nitapeleka habari mpaka huko kama kawaida. So guys, I have two beautiful ladies besides me, hata ni besides, both sides. Yes, two amazing ladies. But I think nilikuwa naongea na wewe, si ndio? Okay. Before niendelee sana, madam, karibu sana.
Okay. Asante sana.
What's your name? We start with you. Introduce yourself to our family here.
Hi guys, I'm Joy. Yeah.
Hi guys, I'm Bobo.
Ya Bobo. Mbona mnakaa mmeboeka hivyo?
Yeah. Kuchoka kidogo na safari.
Mmechoka. Mmechoka?
Eh,
Izaje. Izaje.
thanks.
Anyway, mi niko fiti. Mi naitwa Emma. My name is Emma. And your friend, ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, your friend hapa alikuwa amesema you guys wanna talk about friendship.
Yeah.
Inaonekana you have a perfect friendship.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
That's why you want to talk about it. Guys, tupate guidelines za vile unaweza maintain friendship ya a lady and a lady. Na si ile yenye mnafikiria. Ama ni hiyo?
Ah, zi.
Uh-uh.
Ama nyinyi ni malele?
Ah, no, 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 no.
Azi.
Mko sure si kupendana?
Mm-mm.
Sisi, we are like sisters.
Ni urafiki tu. Sisters.
Besties, yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice.
Mm.
Okay. Pia mimi niweke hapa nikuwe sister watatu. Ama iwezi.
Tafuta space.
Ah, inaweza.
Hey, ama ni friendship yenye ingili yangu.
Mm-mm. Inaweza?
Mshafikiria kuongeza mtu mwingine katikati yenyu?
Mm,
A third party?
No.
No, okay. Have you had a friend and you're like, okay, I feel like I should introduce this friend to Joy. We be a three women army.
not bad.
But ushafikiria?
Sijawahi jua.
Ushaipatana na mtu ukasema acha niende niambie Joy tuongeze huku kwa squad.
Ah, no, naona venye tuko hivyo wawili tuko sawa, but unaweza kuwa na mabeshte wengine but kuna hii sasa ile mko close, kuna hii yenye like besties.
But sasa kuna hii sasa. Yes, of course kuna mabeshte and then sasa kuna hii sasa yenyu. Bestie, bestie, what?
Yeah. Yeah.
Chumbui. So hey, okay, so sijui sasa na nianze wapi. Mmejuana how long?
Yeah.
How have been your friendship on your side?
Nice and perfect.
Nice and perfect.
Yeah.
Wow. And you?
Okay, we have been friends since high school.
Mm-hmm. Wow.
Yeah. Yeah, since high school, yeah.
High school. Mm-hmm.
Yeah, we've known each other for a bit long and we have been close even in school.
Mpaka saa hii bado mko pamoja.
Yeah, tuko pamoja.
Mm.
Yeah.
So mnakanishanga hadi mkiwa pole hivyo nini mnapima bangi hapa. Na sivutangi, mtachoka kuipima.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Mm.
So hii pole yenyu, okay, is the secret upole hii yenyu ndo nikuwe mpole. Guys, hata mimi nianze kukuwa mpole nione kama nitapata bestie. Bestie.
Okay, ni venye tuko pia kwa place yenye, yani si unaelewa hatujazoea sana hapa.
Sijazoea.
Ah, feel free.
Oh, so, oh, thank you.
I'm a vibe as well. So feel free, feel free.
Mm.
Sawa. Ni feel free, nini tu mko free. Mnaweza sema anything like hata kama ni wewe ni wale wa kushout, we shout bana. Hakuna mtu anakuuliza hapa.
Mm.
Hapa tunakuanga Mbogi Genje.
Poa sawa.
Cameraman, kuna kitu kaa hiyo ni nini? Mbogi Genje ni nini?
Watu wabaya.
Ni kweli? Sisi watu wabaya, we. Si ni mbogi fiti. Eh? Okay, so Joy,
Mm-hmm.
do you live with your friend?
Yeah, we live together.
You live together?
Yeah.
Have you introduced her to your family?
Yeah.
So hizo ni vitu tunafaa tufanye. Kwa kama unakuja unataka kuwa bestie bestie wangu, lazima uniintroduce kwenyu, lazima tuishi pamoja kwa nyumba moja. Sawa?
Okay, like venye tumekuwa mabeshte hivyo, that closeness, so ikakuwa venye tulikuwa high school, angekam kwetu, ile like familia yake wanajua ako kwetu, ana spend time na mimi, hivyo hivyo mi pia ningeenda kwao hivyo, we spend some time together. Yeah, tumekuwa like sisters.
Wow.
Yeah.
So ni kitu hata it's a friendship a long time.
Mm-hmm.
Mmeianini tu, ndio mmeianika tu hamfichi.
Hatufichi.
Are you in a relationship maybe?
No.
No. And you?
Currently, no.
A baby?
No.
You?
Yeah, I have a son.
Wow.
His name is Ken. He's 10 years old.
10.
Yeah.
10.
Yeah. Okay, najua unashangaa. I don't look like I have a 10-year-old kid. I gave birth to him while I was still in high school. And yeah.
Oh. Ah, nimeget sasa.
Mm-hmm.
Nimeget. Unaishi naye?
Yeah.
Ako mnaishi naye?
Tunaishi na yeye but okay, like kuna mi nilikuwa nime after high school na nilitravel nikaenda Gulf, but turudi nyuma kidogo, nikiwa high school venye nilishika ball, unajua hizo challenges, you are still a teenager.
Wote watatu hivi? Aha. Mhm.
My friend amekuwa na mimi all through that, nikakuwa like hiyo yeah, ikakuwa easy for me juu nilikuwa nashindwa who can I open up to, but she was there, akani help, advice, akanishow usitoe ball, you just give birth, then come back to school.
Mhm. Wow. Ikakuwa too easy for you. Aha. Wow. Mhm. Ukafanya hivyo.
Nikafanya hivyo, so I gave birth, nikarudi shule, tukaendelea tu poa na ubeshte, and after that nikaenda Gulf, nikaona juu mathe hawezi kaa na mtoi juu ya background yangu, nikaona juu tulikuwa tuna stay na yeye kwa room moja, naweza mwachia mtoi.
Mhm. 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 Okay. Mhm. So like mmekuwa roommates from high school, mko pamoja from high school, your roommates.
Roommates, yeah. High school hivo hivo,
Yeah.
Hadi saa hii you live together.
ile
Na kweli
Yeah, even now.
kusaidiana kimaisha.
mtaolewa? Eh?
Yeah.
No one is in a bad company now. No one is in a relationship.
No.
No one is leading the other one. Eh? Hiyo kuna mtoto yeye mbona hauna?
So just maybe tuseme sijapata mtu wa kukaa na yeye na mtoto. You know, naweza pata mwanaume but Mwanaume mwenye unapata si mwenye like unataka, is not your type.
Okay.
Unataka mtu,
Okay, what's your type? What's your type?
oh, napenda mwanaume mwenye ni mature enough.
What do you mean by mature enough?
Not mbabas. Maybe mtu mwenye ako older than me, like maybe 2 years or 3.
Okay. So now you're talking about mtu ako 30s.
Not,
Okay, I get.
yeah, si mtu mwenye ni mdogo. Just still hata kama mtu ni older than you, maybe pia inaweza kuwa mentally hayuko mature, yani hata ana behave weird, yani ni mtu mwenye unaweza ambia unataka hii hataki.
Yuko mature. Okay, I get it. Okay, so one, mtu akuwe mature enough. Another one?
Mtu mwenye anaweza take responsibility yake as a man.
Okay, with that you mean akuwe financially stable.
Yeah.
Okay.
Na tena like mtu mwenye atani understand vile niko.
Kwani how are you?
Yani kabla saa tuseme
Kwani how is she?
maybe,
Hata ukiambia mtu ni understand vile niko, inakujanga na design nyingine.
yes, maybe nimwambie like nataka kwenda kwa beshte yangu Bobo, asiniambie sijui usiende. So unaona like atakuwa ana interfere with our friendship. So sitaki.
Okay, so unataka mtu mwenye unaweza reason when it comes to your personal stuff some and understand.
Yeah, Yeah.
You can understand uko na right ya kumake some decisions for yourself.
Yeah. Si mtu like kila time ananiambia fanya hii, fanya hii, fanya hii, no.
Okay. Okay, so hujapatana na hiyo type?
Not yet.
Not yet.
Yeah.
Okay. Naona ni kama niko na hiyo type. Naweza ku uko na mbona huna mtu?
Okay, mi for now nilisema kwanza ni have my own time. Ile like nijiangalie kwanza.
Ama unangoja pia wewe ustabilize. Upate do.
Like kwanza, yeah, exactly. Nipate do.
Upate pesa ndo upate mtu.
Yeah.
Utakufa.
Hapana.
Utakufa ukiwa mzee kama uko na mtoto mmoja na Ken peke yake.
Taka hiyo time na my son. Ah, staki sasa mtu akama ikae ni like na share love.
Bila bwana. Sasa what will you do?
Yeah.
So does that mean you will not get into
No, for now nataka time poa kwanza na mtoi wangu venye nimekuwa away for 2 years.
Umerudi lini?
3 weeks ago.
3 weeks. Wow.
Yeah.
Haya, so mko loaded. Mnakunywa soda. Si ndio?
Tutakuwa
Soda lazima.
Eh, mtakunywa soda. Eh, mko loaded.
Lazima.
Guys, I have matajiri in the house. Leo nakunywa soda. Eh? Ulikuwa umemiss mtoi?
Sana.
Sasa mnabondaje?
Sana.
Being 2 years away.
Okay, like, okay, nikiwa nje tulikuwa tunaongea almost daily. Like we video call. So like, haijakuwa ngumu sana though.
Wow.
Sometimes unajua si rahisi but ilikuwa inabidi.
Umempata akiwa aje? Being that ulimwacha with a friend.
Nimempata ako poa na amekuwa, he was happy to have me back.
Wow.
Na like naona tu mtoi ako sawa by the way, thanks to her. Naona ameniangalilia mtoi vizuri.
Shule kimasomo.
Mtoi naona pia academically ako poa.
Wow. That's being a good friend.
yeah.
Congrats. Si rahisi. Ah, kuna wengine huku maroza wacha
Honestly.
Hayo acha tu.
tunazo. Wacha tunazo.
But yeye aliniangalilia mtoi tu like ni wake. Venye nilimtrustia hivyo.
So ilifika time and then ukamtry like yani imefika tu place yenye you can trust her with anything. You huwezi mtrust tu na aya vile umerudi umemfanyia nini after doing all that for you?
Yeah. Juu okay, nilikam, anajua nimemtreat, nimewatreat poa, tumehama, we've even gone to,
Amekufanyia ngoja, amekufanyia nini vile amerudi?
Ah,
At least to appreciate.
amenifanyia a lot by the way.
E.g. like
Ah, tuseme for now nimejoin college. Yeye ndo amenilipia.
Wow.
Yeah. Nimejoin college like tuseme hata si tuseme everything chenye nilikuwa nataka ya kujoin shule ameprovide.
Oh my God.
Laptop, everything she has done. Na still tumeshift hadi kutoka place tulikuwa. Kwa tunaishi kwa bedsitter, tumeshift, tumeenda two bedroom. All thanks to her.
How do you feel having such a friend?
Feel good. Nice. Kuwa na beshte ka yeye. She's like a sister to me.
How do you feel?
Na feel poa.
Like venye nilimtrust ya mtoi, nimerudi nimepata mtoi ako sawa, kila kitu iko sawa. So I'm happy.
That is nice.
Siwezi regret. Yeah.
So what are you planning with your lives, both of you?
Okay, mi na plan kufungua biz na hata yeye sitakosa venye tu yeah.
Unaweza mfanyia. Wow. Lakini by the way, it is worth it being that amekuangalia mtoi for 2 years, amepata mtoto ako sawa. Sana sana hata nikwambie, in most cases unapatanga mahali watu hufail ni mahali pa shule na usafi, mtoto vile anaweka huyo mtoto.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
Hapo ndo sana sana unapatanga watu wana fail. But if you did all that, that's being a good friend. I wish I have one.
Utapata?
Na mnakosananga?
Okay, kukosana like ikosangi, like si ile kudisagree, yeah, but we later make it up, yeah, because we are mature, we are adults, yeah.
Kudisagree, let me call it, do you disagree? Mnarudisha story mahali inafaa.
Tunakaa chini, tunaongea, and we leave that behind.
Wow.
Yeah.
Guys, I really wish I have one. Like one.
You will.
Anyway, is that all?
No.
No. You have something to add? Do you have something to tell her?
Okay, mi Joy, nataka kukuthank sana ile umestand na mimi since high school time ningepata depression juu ya teenage pregnancy, umekuwa na mimi. Okay, tukamaliza shule, tukastay pamoja, nikaona tumeishi fiti. Na venye nilikushow niko na hiyo idea nataka kuenda nje, ulinisupport na ukakubali nikuachie mtoi wangu. Thanks juu sijasikia complain yoyote na venye nimerudi nimepata umeniangalilia mtoi poa. Thanks tu sana.
Come.
You are more than a sister to me and I love you so much.
I love you too.
Yeah.
We, mtu anitafute tukuwe na beshte. What do you want to tell her?
Mi nasema tu thanks kwa kila kitu amefanya. Amekuwa supportive sana kwangu. Pia ilikuwa ina time, nilikuwa ina need of, nilikuwa nahitaji pesa. Hiyo time sikuwa na job, sikuwa na anything. Nikampigia my step mama alikuwa hosi. Nikampigia nikamwambia, "Hey, Kwambo, I need some money ya kufanya hivi na hivi." By the way hata hakurudisha kuniambia, "Oh, sina hiyo do, sijui ngoja some few days or a week."
Like how much?
I needed 20K and she provided it for me.
Wow. Wow. That's good.
Alinitumia.
That's being a good friend.
That's what friends are for.
Yeah.
Sure.
Akanitumia nikaenda nikamalizia shughuli. By the way haikutake even a day. Ile tu just call ili tulimaliza kuongea. After some few minutes akatuma.
Mkatuma. Wow, that's being a good friend, Nugget.
Yeah.
Yeah.
Anyway, anything else?
Yeah. Nilikuwa nimemshow nataka kumpeleka place, tulikuwa tumeongea na yeye.
Yeah.
Nilikuwa nimemleta hapa ndo nitoboe siri. Yeah.
Toboe siri?
Yeah. Like,
Oh, wait. You didn't tell me ulikuwa na shida kutoboa siri.
yeah, juu pia yeye sikuwa nimemwambia.
Okay.
Nilikuwa nataka kutoboa siri but nataka kukwambia wewe kwanza. Jamaa, beshte yangu anaweza toa kidogo tu nikwambie wewe peke yako.
Okay, like nimtoe kidogo nje.
Yeah, I check with you first.
Like na kwani tuko na siri?
Maybe.
Maybe.
Yeah.
Okay, something that hutaki kwanza asikie, you want to tell me first.
Yeah.
That's okay. That's okay.
It's okay.
It's okay. Juu nitakuita, si ndio?
Okay. It's okay.
Sawa, tuendelee tuna sound, please. Thank you.
Tangoja nani? Dangulo, utamfungulia tu hapo. Acha ngoje tu hapo nje kwa waiting line. My boy, what's up?
Tumekuwa tukikaa na beshte yangu tuseme more than even 11 years from now. Tumekuwa mabeshte, ameenda job majuu.
Mhm.
Kwa hiyo for that period amekuwa huko, mi sikuwa na job.
Okay.
Kwa tu naangalia tu mtoi, yeye ndo alikuwa ana provide kila kitu. Maybe sometimes natoka, naenda tu nafanya tu hustle kidogo but pesa still haitoshi.
Okay.
Na ikafika at a point, nikasema acha nijaribu vile nitapata do. Nilikuwa na some friends wakani advise, "Joy, unaweza fanya hivi, fanya hivi upate do." Then nikakam nikareason maybe that's a bad idea. Nikakaa for some period of time, juu saa sina do, ile idea yenye saa walinipea, ikaanza saa kucome kwa mind. Naweza fanya hivi, naweza fanya hivi na naweza pata do.
What was the idea?
Sleeping with my bestie's son.
What?
Yeah. At first ili sound awkward. Nikasema like nisifanye.
At first, hadi sahi it sounds awkward to me.
Yeah.
Still, ina sound.
But nilikaa mtu nikazoea.
What do you mean ukazoea?
Juu like nilikuwa nataka do, nilikuwa najaribu like vile nitapata do. Sikuwa na do, unajua saa ule beshte yangu ako kwa job na mimi sina job. Nakuwa na ile guiltiness like na feel bad sina do. Like kila kitu nataka na depend from her. Maybe ni yeye tu ana provide so na feel bad. Nakuwa na ile bitterness inside me. Pia mi nafaa nikuwe na do yangu personally.
So okay, it's okay na get.
So
So do na mtoi na kulala naye zinakujiana wapi? Are you okay?
yeah, for that time nilikuwa nafanya hivyo nilikuwa okay. But still nilikuwa nafanya hivyo ndo nipate do but sikupata. Then nikasema acha tu ni stop hiyo kitu. But still
Okay, after the advice, did you do it?
at the first I didn't do it, but nilikaa mtu
No, did you do it?
yeah, I did.
The kid is 10 years.
Yeah.
We Dangulo.
Eh?
I'm Joy. Maybe you take this.
Hai, kuna kitu nimeisikia lakini nikaa sijasikia vizuri.
Hi.
Hata mimi sijasikia kitu by the way.
Hmm?
Guys, I've not heard anything.
Okay, sijui kama utaanza kunieleza vizuri ndio nielewe.
Okay. Yeah, tu beshte yangu alikuwa job kwa Gulf.
Huyu mwenye umemtoa nje.
Ni huyu mmoja huyu.
Yeah, Wambo.
Hebu ongea polepole asisikie.
Yeah,
Tulia. Ati
ni yeye tu huyo Wambo. So mi sikuwa na job. Kwa tunafanya tu hivi hustle kidogo kidogo tu at least tu nipate hata kama ni pesa kidogo tu maybe ya weekly ama monthly before hata nimwambie tutumie do. So nilikuwa na friend mwenye aliniambia, "Hey Joy, unaweza fanya one two unaweza pata do." Nikamuuliza hiyo idea yako ni gani? Akaniambia idea ni most ni maybe yenye unaweza taka. Nikamwambia mimi sina idea yoyote. Akaniambia acha basi nikupe. Akaniambia unaweza kuwa unalala na Ken na unapata do.
nikuulize, Ken ni mtu mzima
Huyu ni mtoto wa Wambo.
Ni mtoto wa mimi.
He's 10 years now.
na analala aje naye?
So but first vile niliambiwa hivyo, niliona like hiyo ni kitu awkward but sa juu sikuwa na do, sikuwa na anything yenye naweza sema ni yangu. So ikabidi nifanye hivyo.
Wait,
Nikuwe
ni mganga ulienda kwake akawaeleza mfanye hivyo?
Okay, huyu beshte yako, can you unaweza tuambia after amekupea advice, kuliendaenda aje? How did you even?
yeah, alinipeleka kwa a witch doctor huko Siwezi kumbuka hiyo place, juu hiyo place ni place sijaienda. Ilikuwa first time yangu kwenda. Vile saa aliniambianga hivyo before anipeleke, nilikuwa shocked. Nikamwambia ai mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo. Na tena Ken namchukulianga kama mtoi wangu. Akaniambia zii, unaweza fanya hivyo na utakuwa una earn do poa. Nikamuuliza how, akaniambia wewe siku fulani, wewe ukisikia uko sawa nayo, ile siku utakuwa uko sawa nayo unipigie simu, then nitakupeleka. Akanipelekanga kwa huyo mganga, akaniambia nitakuwa nalala naye na nitakuwa napata do.
So umekuwa ukilala na mtoto wa 10 years.
Yeah.
So sasa uko na do at least like your friend.
No,
What do you mean no?
yani like pesa yani, unajua hiyo pesa juu hiyo si pesa yenye una, hiyo si pesa haramu, hiyo ni pesa ile yenye una, hii sijui niseme aje, hiyo ni pesa ile haramu sasa yenye unapata by doing something bad, hata ukipata huwezi kaa nayo for long, itapotea tu.
Si pesa haramu. Na sasa vile umekuja na yeye hapa, si kutaharibika ama umeamua?
Yeah, juu like tunakaa naye kwa nyumba, nikimwona na feel bad, kitu chenye nimefanya na mtoto wake na hajui. Yeah, anaona tu just Ken ako fine, but mi na feel bad. Yeah, that's why niliamua nikupigie wewe ma. Kama tuongee na wewe, nimwambie so, na tujue vile like tutasave our friendship.
What friendship is there to save?
Yeah.
Tulia, tulia. So, okay, umelala naye mara ngapi?
Nimechange mind. I don't want a best. I don't want don't come.
Like tuseme saizi it has been like 11 months for now.
Jesus.
11 months, almost a year.
Yeah.
Kila siku ama?
Not daily, maybe like three times a week. Yeah. Hata
Amekuwa bwana, umetengeneza kama bwana sasa.
yeah, hata si mi peke yangu, kuna place kuwa tunatoka, tunaenda na Ken. Akiniuliza auntie tunaenda wapi, juu mostly alikuwa ananiita auntie ama mum. Ananiuliza tunaenda wapi, namwambia tunaenda kwa beshte yangu, tunaenda. So akifika huko, yani kuna chenye alikuwa anafanyiwa so hange understand anything. So ulikuwa unasikia maybe kuna time nitalala na yeye ama mademu wengine pia. Yeah, that was what was happening.
Mtoto uko 10 years.
Yeah, it's time.
So mkilala naye mnapata pesa.
Yeah, mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu do ilikuwa inaingia.
Do inaingia aje?
Ulikuwa una so tuseme kaa leo kuna mtu mwenye ameenda akalala na yeye. Nitakaa nipewe do
Na nani?
na huyo mtu mwenye amelala na yeye.
So ni kama ulikuwa umekaa na mtoto into a prostitute.
Yeah. So nilikuwa napata pesa kutoka kwa huyo mtoto. Tuseme maybe hata weekly nilikuwa na earn hata 20K, 30, but sitajua vile hiyo do itaisha. Hiyo do hata itatumika hata sijui imetumika aje.
Kolo vuruta hivi nyuma.
Mungu.
Yeah.
We,
Yeah.
na hiyo si ni ngumu haki ya Mungu.
Eh. So what do you think about?
So umekuja kumwambia umekuwa ukilala na mtoto wake
Yeah, but
ama umemleta tu akusindikize?
nimemleta hapa saa ndo nitobolee siri hapa. So like,
Okay, sasa haina haja.
Mtobo yakiwa.
yeah,
Okay, ni sawa.
Eh.
Haina haja ya kumtoa hapa, ungemwacha hapa. Kuja mtoboane shika.
niliona like akiwa hapa.
Eh? Wewe tu naniacha hapa, si nani apambane na nani?
Ah,
Ngoja, unaenda kwa kaa hapo bana.
Mm.
Wewe nimekuwa kamera. Kamera hii.
Hmm?
Mambo hii ni ngumu sana.
Hmm. Mama kwenda kwa kamera.
Hapo nilikuwa kwa kamera.
Okay, sasa unitie dada basi.
Hapo nilikuwa kwa kamera.
Tumuite, tunaweza muita. Uko ready kumweleza? Mimi unajua mimi kazi yangu itakuwa kunyamaza na wewe kumweleza. Juu I don't know pale nilianzia, pale ulianza kumfanyia mtoto vitu kama hizo. I don't know.
Lakini mimi nitakwambia tu kwanza hata kabla akuje, hukufanya kitu poa. Unaona?
Yeah, najua sikufanya kitu poa.
Hii ni unyama. Animal.
Sio, kutulia. Tulia, ni mgeni wako. Tulia.
Aya?
This is your guest. Tulia. So leta huyo madam.
Alafu mshamba.
Mlete tu.
Utajua tutadili na wao.
Mlete tu.
Mimi niko huku nyuma sasa. Kupigwa bana.
Enda tu mwite. Go and call. Enda tu mwite.
You can sit there. Yeah. Vile mtu a cup of water. You
You good?
Okay.
Okay. Mbona unakaa umeshtuka?
Ni tense tu kidogo.
Hmm? Umesemaje?
Ah, namuuliza mbona anakaa ako sawa.
Oh, ah, huyo ako best.
Mm. Oh.
Huyo ako fiti tu sana.
Mhm.
Mm.
Okay.
Unaweza songa tu.
Eh,
Unaonekana? Saa hizi ni saa 10 na dakika.
Wakati wa dunia kusimama.
So, alisema anataka kutoboa siri.
mhm. Mm.
So ametuambia tujibu.
Yeah.
Sijaelewa nini amesema, mimi kwanza sijaelewa kabisa.
Mm.
Ningependa tu ni anataka kuongelesha. Ako na mambo ya kuambia, ako na mambo mawili matatu ya kuambia.
Mhm. Mm.
So ningependa uweze kumsikiza kitu anasema, na yeye pia akueleze kinagaubaga na akueleze in and out ya story.
Mm. Mm.
So madam,
Yeah.
you are free.
Okay. Ah, baba, mimi niko na confession nataka kumake. Sasa sijui utatake aje, najua it's a bad story and itakuhurt sana. So please, tafuta tu place kwa roho yako tu ni forgive. Yeah. Time nilikuwa girl, nilifikiria vile nitapata do na nikakaa na idea kuwa na kulala na Ken.
What? Kulala na Ken, wewe kupata pesa. Aje Ken ni mtoto.
I know he's a kid but nilikuwa nafanya hivyo ndo nipate do.
Aje Joy.
Anakuja unahusiana ama ulikuwa unafanya
Mm. Na hii ni real ama
Yeah,
Unaona kani
naona kaa ni prank.
it's not a prank.
Haya, aje.
Okay, nilienda kwa friend tu, sitamtaja but unamjua. Akaniambia Joy, unaweza fanya hivi na hivi upate do. Nikamuuliza aje, akaniambia utakuwa unalala na Ken na utakuwa unapata pesa.
Ngoja, Ken mwingine ama Ken mgani?
Ken tu wako.
Ken mtoto wangu.
Yeah.
Aje. How? Najua sielewi.
Mimi hata
hata sisi
Ni,
nimechukua simu.
hata
Hata mimi nimechukua simu, akueleze tu, ona, mueleze kwa sauti.
niambieni si prank. Ah, ah, kaa ni prank ni show tu.
Si prank, si prank, si prank.
Aje. Ah, ah, Joy. Hapana. Niambie tu ni prank.
Oh, siwezi kuleta hapa kama ni prank.
Ah, hapana.
Ingekuwa ni prank, ningekuprankia kwa nyumba.
Maybe umeamua kunisurprise venye nimerudi.
No.
Hapana. Aje.
Huu ni kazi. Hata mimi naona ni kama ni.
Aje.
Yeah, ni kitu ilikuwa inafanyika nita
Aje.
Okay, in short,
Venye namjua, ai, Joy na venye namjua.
okay, in short, anamaanisha hivi.
Eh,
Amekuwa akiona uko na doo sana.
Yeah.
Unaona? Amekuwa akiona uko na doo sana na unasaidia familia yako na plus unasaidia familia yake.
Mm. Kitu amesema ya si ya kitu amesema.
Eh? Eh. Hiyo ndio kitu amebaki akituambia.
Sasa hiyo si anafaa kuwe happy, sisaidii familia yangu, yeye namuacha.
Sasa ako happy.
Eh,
Ako happy lakini anataka kuwa kama wewe.
aje, aje Joy,
Nataka like pia mi niko na pesa ka wewe.
Sasa ndo lala na mtoto wake.
aje, aje, he's a kid.
I know, but hiyo ni kitu ilikuwa ina happen.
Ay, how?
I know it's hard to understand.
Ni aki niambieni tu hii story yote tu, it's a prank.
Sema ndivyo unajua wewe.
Si prank.
Mimi najua natumia
It's a real story.
Hmm?
Ni kitu real.
mimi na yeye tuko class moja. Hata mimi niko hapo kwa class.
Utajaji ni real.
Because vile mmekuja hapa it's totally different from what I'm getting sahi is different from kitu niliget from the start nikiwa wawili hapa. So siget mimi nimeuma nje wewe.
Hata mi sielewi, sielewi, sielewi.
Guys, si ati huwezi elewa.
Ni kitu iko.
Hata si hebu eleza, muelezee zaidi.
Nimekuwa nikilala na Ken for 11 months.
Venye nimetoka hivyo ndo amekuambia ama?
Eh, hata niko na evidence ya kitu amesema. You have evidence. You are recording everything.
Joy, niambie tu ukweli cause
Ni ukweli,
sishikanishi anything.
ni ukweli, hiyo ni kitu imekuwa ikihappen. Na si mimi peke yangu.
Hebu kwanza muulize hiyo pesa iko. Ah, nataka kusema kitu kingine.
Eh? Hebu sema na si wewe peke yako unamaanisha
Na si mimi peke yangu. Yeah. Kumekuwa pia na watu wengine pia walikuwa wanalala naye.
aje na ukakubali aje?
Nini inasimama wanalala na eh?
Wewe ni Mkikuyu wa Mbui.
Yeah. Eh,
Unaona watoto hivi watoto at that age.
yeah, so how
So he is not circumcised.
Ai, si lazima mtoto atahiriwe, si lazima mtu atahiriwe.
aje? Ah, ah. Mi hakuna kitu naamini, hakuna kitu naamini,
Mm. Kwani mimi ni mwenyewe kwa hii mambo.
siamini,
Ilikuwa ina happen,
Uamini.
siamini.
Hata mimi siamini. Au unaamini? Hata mimi hakuna mwenye anaamini.
Niambieni tu ni prank,
Huyu ndo anafaa tuambie sisi wote ni prank.
si prank.
niambie unajua eh.
Because mmekuja hapa vizuri like friends. Unaget? Mi hata akipiga simu alisema anakaa na beshte yake. Sawa. Akuje kwanza, in fact walikuwa wakuje watusalimie. Then nikasemaje? Since juu ameniambia yeye ni fan wetu Dangulo Network kuanga na tuwatch. Unajua hivyo ndo kitu alikuwa ameniambia kwa simu. But akaniambia kuna nataka tukuje tuongee. So mimi nikafikiria maybe ndio maana guys nilisema hata nifungulie tu kamera muone mtu mwenye he's our fan at least amesema atakuja na beshte yake wanisalimie.
Hata mi hivyo ndo walinishow tuende,
So maybe whatever that is going on here, I don't know. Wewe Ken mwenyewe anasema aje kwake?
Yeye ni mtoto mdogo.
Ndo nauliza.
na mbona Ken hajaniambia anything?
Where is Ken?
Nimekuwa nikiongea na mtoto almost daily, hajaniambia anything, sijaona change yeyote, mtoi ako happy, hajaniambia anything.
Ah, okay, so amekuja mjaona anything fishy.
Yeah, hawezi kuambia
Nimemuuliza amestay aje,
cause kuna vitu alikuwa anafanyia, hiyo ikihappen, hawezi sema.
how?
Like, yaani sijui nita explain aje. Ilikuwa ina happen like a ritual, so yeah, hawezi sema anything about it.
Joy, najua wewe ni mtu unajua Mungu, how is that possible?
Yeah, possible.
Ah, ah, hapana. Niambieni tu, niambieni tu kweli.
Ona, sisi hata usituulize, uliza mwenye umekuja naye.
Sasa sisi tunamwambia tuambie.
Unaona?
Tunamwambia pia yeye sisi atuambie.
Eh, sisi tunawaambia tuambie. So,
If it's a prank tuambie, I think the prank
Nyinyi okay, nyinyi mshaisikia vitu kaa hizo zi happen,
mimi nishaisikia.
okay, you happen literally. Okay, hiyo ya kulala na mtoto hivyo it happen, but hapo kwa kulala juu ya doo for me.
lakini Joy, Ken, Joy
Okay, fanyeni.
Mtoto mwenyewe ako wapi?
tumemwacha home.
Huyo mtu huyu ndo anaweza sema.
Ila
Huyu anasema ati hawezi sema. What is going on here?
eti hawezi sema mtoto anamwambia.
Mtoto si anaongea na mdomo yake.
Anaongea.
Okay.
Joy, niambie hii ni prank.
Si prank Bobo. Ni ukweli, ni kitu iko. And I'm sorry.
Sasa tuna apologize. Kumbe uko serious.
And I'm sorry.
Ako serious.
How? How?
Yaani mami huamini kabisa.
Siwezi.
Hey, your friendship bana we.
Siwezi. Venye nimekaa na Joy kaa sistangu.
Hiyo ni ngumu.
Ni ukweli.
Bana kuchukua kibarua sasa. Why are you making this difficult for us now?
Please tu nisamehe.
Aje.
Sema
Siamini hiyo story bado. Niambie venye unasema ni ukweli Joy.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli, I'm sorry, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli,
Eh? Ni ukweli.
ngoja ngoja tu, ngoja tu kidogo.
ni ukweli, sorry, sorry, I'm sorry.
Tulieni.
Pole.
Umenirudishia sound imeenda hapo kabla mjauana. Tulieni tu tafadhali.
No, nataka kujua kaa kitu anasema ni ukweli.
Acha kwanza tu. Wewe sema kama ni ukweli, sema kama ni prank sema.
Sema kaa ni ukweli.
Ni ukweli, si prank, ni ukweli, I'm sorry, I'm sorry.
Sema kaa ni ukweli ama ni prank.
Ni ukweli, please.
Niambie tu ukweli.
Ni ukweli.
Kama uongo amefanya ujinga, amefanya ujinga, achana na wewe shida yako.
Ah, niambie tu ukweli. Ah, ah,
Ni ukweli.
But acha nikwambie Joy, kama ni sema tu kama ni prank, sema tu mapema.
ah. Niambie ni prank Joy, niambie ni prank.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ni ah, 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 ah.
Ni ukweli, please, ni ukweli.
Hapana.
Ni ukweli.
Niambieni, niambieni.
I'm sorry. I'm sorry.
Really?
I'm sorry.
Really?
I'm sorry.
How can you do this to me, Joy?
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Joy, after everything I did to you, Joy.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Tell me this is a prank, Joy.
I'm sorry. I'm sorry.
Tell me you are joking.
I'm not joking, sis. I'm sorry.
Tell me the truth. Niambieni ukweli, niambieni ukweli.
Sisi hata usituguze. Sisi nimekuja hapa na huyu.
No, no,
Sisi hata tumjui, tumeona for the first time.
no, no.
Umeona? Ni tumeona for the first time.
Joy, Joy, Joy!
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Niambieni, niambieni, niambieni if you just tell me, tell me, tell me the truth.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Tell me the truth.
Sorry.
After everything I did to you, Joy.
Sorry, Aki.
Hmm?
Pole.
Ah, ah, hiyo pole yako hata ah, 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 ah.
Joy, sema kama una joke, sema una joke.
Sema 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 tu.
Na kama uko serious, useme uko serious.
Usiharibu your friendship. Kama ni prank, sema tu ni prank.
Ni prank ulikuwa unakuja kumprank?
No.
Ni serious.
How?
So umekuwa ukilala, ni ukweli umekuwa ukilala naye for 11 months.
Aje.
Umekuwa
So my son has been your husband for all this time. How? You are so shameless.
Sorry.
Sorry, sorry for what? Siamini hii mpaka Ken aletwe hapa.
Kama tufike kwao.
I can't believe this. I can't. This is not happening.
Nimehama.
Eh, naona naweza mfanya mbaya.
Hapo kwanza tulia tu sasa, mimi hata sielewi. Dude ni mpole hivi.
Tufanye hivi. Guys, let us do this. Ema, hebu hebu muongeleshe.
Sorry for yourself.
Muongeleshe tu mjamaa wako.
Ah, siniongeleshe mimi. Ah, ah.
Muongelee hata kama ni kumpigia magoti, mpigie tu
No.
Sorry, I'm sorry too.
akusikie.
It won't undo what she did. No, no.
Sorry, please. Please, please. I'm sorry.
Niondokee.
I'm sorry.
No. Just leave me. Leave me.
Sorry. Sorry.
No, no. Just leave me alone. No. I don't want your sorry.
Uko serious kumbe?
Unajua bado siamini.
Sorry.
No, don't touch me. Don't, don't.
Ile kitu yenye iko hapa, unless Ken aongee.
But yenyewe
Manze, the friendship that hao wawili wameshare iko enough kufanya Wambo akose kwa nani anasema.
No, I can't.
so mimi naona okay, so na suggest hivi kwamba Nataka kujua ukweli kwa wapi.
The trust in between.
Si ndio?
Yeah.
Nataka kujua ukweli kwa hata sikuongelesha. Nataka kujua ukweli kwa wapi. Sawa?
Yeah.
Tufanye hivi. Tukiwaruhusu wote waende home, eh? Bila sisi, anaweza enda kugeuza maneno na anaweza.
Nitamuua.
Au usiseme hivyo.
Unaona?
Na it's so painful.
Tufanye hivi.
Can you imagine? Do you have a kid?
Tufanye hivi.
Yeah, I have a son.
What if it's your son?
Tufanye hivi.
Amua kusema tu kweli mbele ya Mungu. Kama ni ukweli hiyo ndio kitu alifanya wenyewe, hata mimi naweza kuua. Tuseme tu ukweli.
Nimemchukua kaa sistangu for this time.
Ukweli tu mbele ya Mungu. Ukweli tu mbele ya Mungu.
Ungechukua hata mtoto mwingine.
Hata siwezi mtu mzima hata.
Ken. Eh.
Si kuna mababu, umesema rika yako ni babu, ni hao mababa. Ama amesema nini?
Amesema mtu mature si mbaba.
Oh, si mbaba.
Sasa wewe yuko mature. Wewe uko mature. Wewe ni mbaba.
Oh, si mbaba.
Reasoning yako ni mtu mature, sasa wewe ni mbaba.
Oh, si mbaba.
Hapana, amesema tu mtu mature.
Okay, umesema wewe type yako ni mtu mature, ndio?
Sio tu ni
Pole kwa kusema mbaba.
ungetafuta tu huyo mtu mature.
Ungetafuta tu mature sasa. Ah, umekosa kuelewa hapa ni mali na pesa, si mapenzi.
So, pesa yenye ako nayo iko.
Ati
Where is the money?
Hai, tushaisikia vitu.
so tufanye hivi. Emma, tufanye hivi.
Eh.
Ona, si unataka tujue pali kweli.
I want to know.
Nilikuwa na suggest hivi. Kama tunaweza tuweze tuongozana na wao moja kwa moja mpaka kwao, tupate huyo mtoto, tutakuwa na anointing oil inaweza toa hizo mambo zenye mtoto amepewa. Tutuone na huyo mtoto muongeleshe, aongee, aseme ukweli ni ipo, tujue ukweli ni wapi.
Aongee.
Akisema ni ukweli. Akisema ni ukweli. Joy, be prepared for the worst.
Sorry. Sorry.
You can take it as a threat.
Yeah. Haumfichi. But she's your friend.
Simfichi. No, not anymore.
But she's still your friend until ujue the truth.
No, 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 no. No.
Until
Pengine ni prank.
No.
but pengine ni prank.
Ah,
Until ujue the truth, she's still your friend.
ah.
Juu unajua kwa nini?
Si hivyo ni sawa?
Still hauamini kama amefanya.
Still siamini.
Yes, exactly.
Okay, si hivyo vile nimesema ni sawa. Jenye sikudanganya. Wanaweza toka hapa hivi usikie mambo mengine imefanyika huko nje.
Story zingine.
Ni tuongozane, unaona?
So that is okay.
Tuongozane, tujue ukweli kwa wapi.
Juzi nimeona guys, nimeona amekuja mpaka wamejidrive, nimeona madam hapa ako mpaka na gari. Jua kupea tu lift.
Unaona?
That is the solution. So tufanye.
Ni hivyo, hiyo ndio solution. Tutoke tu hapa saa hii, tusichelewe, ama hata kama ni kesho tuungane.
Okay, we have something. Ona, tuko na anointing oil. Wamesema amefungwa haizi ongea, sawa? So hatuwezi muuliza tu hivyo. Sawa? Juu hata ukimuuliza kama angekuwa amefungwa angekuwa alikwambia kitambo. But sasa juu amefungwa ndo maana atakwambia.
Nikijua ni ukweli. Hmm.
Okay, Emma, malizia tuone vile tutafanya.
Eh?
Take the other mic. Hiyo mic ni yako na.
Madam,
Ndio.